Ukifika kwa Dotto tu hapa unasikia makelele yake. Leo tuna kitu cha special sana ambapo mshikaji wake Dotto ameweza kumletea hapa. Sasa sijui ni kitu gani, zawadi au ni vipi? Mzee wangu inakuwaje kwanza?
Eh bana, hongera dogo zangu, hamjambo? Salama kabisa.
Jambo mzima. Tunaona umependeza leo kwenye kanzu leo.
Mimi influencer mtoto wa mama Kizimkazi.
Eh bwana. Au mambo ya Ijumaa mnao wewe?
Leo nimeheshimisha dini.
Ndio.
Hivyo naitwa kuiheshimisha dini.
Umetoka mambo ya masjidi saizi.
Dini yetu ya Kiislamu. So unajua si watu wa Unguja sisi ndio vitu vyetu hivi.
Eh. Eh bwana influencer, naona mashabiki wanakuwa wengi, wanaweza kuleta mazawadi kama hivi kabisa.
Tayari dunia yangu hii. Yaani pangalo Mungu hamna kulipangua. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, muda wowote. Sio unanielewa eh?
Na ndo kwanza Januari.
Yaani Mungu akisema huyu apate, hata uwe makaburini unazika, tayari umepata hapo hapo unaletewa.
Ndio. Eh bwana.
Wadogo zangu, habari zenu? Naona mlikuwa mnanisumbua sana kwenye simu.
Kabisa. Tumeleta zawadi ambayo kwamba mwenyewe uliahidi, ulisema kwamba ulituomba kwamba tukuletee, na leo nadhani tumetekeleza ile swala ambalo ulituomba sikuletee na tumeweza kukuletea leo.
Shukrani sana ndugu zangu. Haya, leo mmeniletea picha gani? Maanake mnaniambia tu tunakuletea picha za aina mbalimbali ili mradi tu ufurahi za viongozi wako hapa duniani. Haya nione. Jamani, angalieni balaa hilo. Ndio ujue mimi aya, astaghfirullah lazim. Inshallah Muhammad, Mtume Muhammad. Jamani, jamani, kweli mimi napendwa, nimeletewa zawadi ya mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na hapa ipo. Kweli nimekubali. Mama Samia mitano tena. Mama Samia, jamani, kwa pamoja wote. Mama Samia mitano tena.
Fomu
Ni moja tu. Kizimkazi mitano tena. Jamani, angalieni zawadi. Eh bana, Mungu akuweke, Mungu akusimamie kwa kumpenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Yaani hapa kweli umewakilisha mama mitano tena. Mama mitano tena.
mitano tena.
Fomu ni moja tu. Jamani, wewe hii ni muhimu sana. Hebu kwanza msikize mwandishi wa habari.
Lakini kwa nini ilikuwa imekuwa Mama Samia sio mtu mwingine labda?
Kwa sababu ni
Huyu kujieleza hawezi, huyu ndo mwenye nchi Kizimkazi. Huyu ndo anatakiwa atuongoze mitano tena.
Ndio.
Kwa hiyo tunamblandi kila kitu na kumsapoti mapema ili aelewe mitano tena yupo mama.
Sasa hizi picha za Rais Samia mara nyingi zinakaga ofisini. Hii Dotto tunaenda kuibandika wapi?
Hii inaenda kwa nyumbani kwangu.
Ha?
Hii ndani kabisa kwa Bi Aisha chumbani pale ukutani kwangu. Ukiingia tu unamkuta mama mitano tena.
Eh bwana.
Mama Samia we.
Eh bwana, kwa haraka haraka picha kama hii inaweza kukosa shilingi ngapi hivi ambapo umemletea zawadi leo Dotto kwa bure?
kwa haraka haraka picha kama hii ni 65,000.
Unasikia kazi hiyo?
Elfu ngapi?
65,000.
Eh bwana.
65,000 unampata mama kwa kutaradadi.
Yeah.
Mama mweke ofisini yupo, mama mweke kazini kwako yupo, mama mweke nyumbani kwako yupo.
Ila pia zipo za 15,000, zipo za 25,000, 65 na laki na 25.
Ndio. Kinachokuwa kinatofautisha hapo bei ni nini?
Jamani, kila kitu Kizimkazi mitano tena.
Kinachotafuta bei hapo ni ukubwa wa size, kwa sababu kama hii ni A2, pia kuna A4, kuna A3, hii A2 na kuna A1 mpaka A0.
Mitano tena, fomu ni moja tu. Naongea mimi Dotto Magari influencer, mtoto wa mama Kizimkazi.
Kwa hiyo mteja anachokitaka ndo anapatiwa.
Eh bwana, mimi nikajua labda utampelekea mama hii.
Nani mama?
Eh.
Nitampa zawadi zake, sasa atamtengenezea tena nyingine.
Eh bwana.
Hizi kwanza namwakilisha mama yangu.
Na.
Kama mama yuko tena mitano.
Ndio.
Sawa? Vijana hapa paka wanakaa wanaumiza kichwa. Kutoa picha ya mama hivi ile utaradadi. Hongera sana. Hongera sana.
Umesema una picha za mabosi wake. Huyu ana mabosi wengi huyu. Hem tumuone bosi mwingine hapo.
Lete na nyingine waone.
Hem tuone.
Lakini bila kusahau jamani, dunia ndio hii hapa. Dunia ndio hii hapa. Sawa? Mitano tena.
Mitano tena.
Jamhuri ya Muungano Kizimkazi na hapa ipo.
Kabisa.
Mitano tena, ukikaa ukiamka mama awe kichwani mwako, ukipanda daladala, ukiendesha gari lako, mama awe kichwani mwako kila baada ya sekunde. Mitano tena, fomu ni moja. Kizimkazi oe. Alipo mama na mimi nipo.
Bwana. Bwana, mambo ya picha mbao hizi.
Angalieni aya, mama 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 mama. Eh bwana, wewe upewe maua yako. Jamani, huyu mtu kaniamulia leo. Angalia balaa hili. Mambo ya Zailisa na Bugatti. Mambo ya Zailisa na Bugatti, mdogo wangu una akili sana. Wewe kweli unajua kutengeneza hela.
Asante sana.
Yaani hivi vitu ni muhimu. Umeniletea picha ya rais wangu, umeniletea picha ya kakaangu Haji Bugatti mpendwa.
Yeah.
Wewe una akili sana. Wewe una akili sana.
Lakini kwa nini ukuwaza kuchukua picha ya Dotto Magari na Bi Aisha? Umewaza kumchukua Haji Manara na Zailisa?
Atatengeneza tu.
Hiyo itatengenezwa pia, itafuata.
Hii ni oda. Hii ilikuja oda, nilimwambia mtengenezee kaka Haji picha yake akiwa na mke wake Zailisa.
Ndio.
Sawa. Mbali ya kuniletea picha ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, niletee na picha ya kaka Haji. Kwa hiyo hii ni oda maalumu.
Na hii inaenda kukaa wapi Dotto?
Hii inaenda kwa nyumbani kwangu.
Eh bwana, kwa maana gani labda?
Bugatti. Bugatti.
Kwa mtu ambaye anakuja kwako na ikutana picha za Zailisa na Haji Manara, inakuwa ina maana gani?
Ni ukumbusho mkubwa sana kama huyu mzee alitukutanisha kwenye kipindi kama hichi. Haya, swali unalo? Huu ni ukumbusho, hata ukiweka nyumbani kwako, sio mpaka aweke yeye mwenye picha yake. Kama mzee alitukutanisha kipindi kama hichi na tarehe kama hii na siku kama hii, ni kumbukumbu hii. Kwenda una akili hujajua kusoma wewe. Rudi tena darasani.
Bwana, Dotto umemletea zawadi, na kwa nini imekuwa zawadi za picha za mbao na vitu kama hivyo, ambapo unaweza ukaelezea labda ni unafanya biashara au umeleta Dotto kwa sababu mtoto wa mjini au unamaanisha nini?
Hii ndo quality, si unaona hii reza, hii reza.
Hii ni biashara ambayo naifanya, ni biashara yangu na nipo na ofisi ipo Kijichi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mkazi wa Dar ni free delivery, na kwa mikoani tunatuma. Kwa mteja yoyote ambaye anahitaji bidhaa yetu analetewa popote pale alipo. Ni anasema uko wapi, sisi tunamletea.
Taja namba za simu wewe upewe maua yako.
Namba za simu ni 0715 25 31 54. Ukipiga simu wewe sema tu uko wapi, unaletewa popote pale ulipo, free delivery.
Jamani,
Bwana, picha la Haji Manara na Zailisa ili tajiri yako huyu Dotto.
ni vibaya mno, sina la kusema. Huyu mzee analipa mshahara mwingi sana.
Ndio.
Yaani niacheni kwa huyu mzee. Lolote huyu mzee mimi nalibeba lake. Nachukua maokoto mengi sana kwa mzee, si ya kusimulia. Si unajua mimi si mshamba kama wale watu fudenke. Siwezi kueleza mzee ananipa kipato gani.
Ndio.
Lakini jua nachukua mzigo mwingi kwa huyu mzee Bugatti. Si unajua nimepewa usemaji. Kwa hiyo ogopa mtu akipewa usemaji.
Kabisa.
Meku vipi unashangaa shangaa? Ah, kumbe unamjua nani huyu? Ah, sikia kazi wananchi. Nani huyu? Sasa Wachaga wenyewe wanampenda huyu.
Bwana, tunasubiria sherehe ya harusi ndugu yangu, baada ya ndoa kufanyika ndugu yangu.
Hebu rudisha tena kwenye maboksi yake. Wewe unakanyaga mwandishi wa habari, guu lako baya kama halina uvungu.
Yeah.
Toa.
Dotto, Dotto.
Hebu rudisha moja moja taratibu.
Dotto.
Jamani, bila kusahau wewe niulize vitu vya huyu mtu, usiniulize mambo mengine. Niulize rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anafanya nini, anapambana na nini, katupa ajira vijana wote, katoa viwanda watu wapate ajira. Usiniulize vitu vingine mimi kwa kipindi hichi, sawa? Nyie waandishi wa habari, kuanzia sasa hivi mkija niulizeni habari za mama tu, rais wangu wa Jamhuri. Msiniulize vitu vingine vyovyote, sijui kampuni ya nani, sijui nani, nitakupigeni au tutagombana.
Hata JNM uliokuwepo?
Ah, JNM sawa itaje. Si ndio kampuni iliyopeleka Ulaya? JNM Cargo, kampuni pendwa duniani Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Kampuni yenye kutoa huduma bora kwa wananchi wake, na ndio kampuni pekee iliyoanzisha mambo hayo ya cargo kutoka nje ya nchi ndani ya nchi. JNM Cargo chini ya uongozi mkurugenzi Mbilinyi. Hapo sawa. Hapo sawa.
Bwana, unajisikiaje lakini kwa zawadi hizi ambazo umeletewa?
Eh bwana, nimefurahi sana kama vile nimeongezwa kibarua mshahara. Usifanye mchezo kuwa na rais.
Ndio.
Hii ndio kila kitu. Huyu ndo mama yetu ambao kila ukikaa ukimuamka ukimwangalia unapata faraja akili na kuingia upya. Sawa? Yaani ukiamka tu nyumbani kwako asubuhi ukiwa na hii picha ya mama rais wetu, akili na kuingia upya. Mama ni nani? Mama ndo kila kitu, mama ndo apewe kipaumbele, mama ndo apewe maua yake. Mama ndo alofanya paka hapa naamka saa hizi najua. Nimemaliza.